Ya kila mwaka nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati wa maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakipinga mfumo wa elimu ya kibaguzi nchini South Africa. Mwaka 1991 viongozi wa Umoja wa Nchi za Afrika walifanya uamuzi wa kuienzi siku hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya mauaji ya watoto hao. Maadhimisho haya sasa tunayatumia serikali pamoja na wadau wote wa maendeleo na ustawi wa mtoto katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kutathmini hali ya upatikanaji wa haki, ulinzi na usalama wa mtoto kwa lengo la kuboresha ustawi na maendeleo ya watoto. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2020 ni mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Na kauli mbiu hii tumeitohoa katika kauli mbiu ya Kiingereza ambayo inazungumza Access to Child Friendly Justice in Africa. Kwa sisi tumeitohoa katika mazingira ya Tanzania, tukaona tuje na kauli mbiu ya Kiswahili inayosema mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Kauli mbiu hii inasisitiza kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia mashauri ya watoto na changamoto nyingine zinazochangia watoto kukosa haki zao za msingi. Mifumo hiyo kama tulivyoiangalia katika nchi yetu Tanzania ni pamoja na uendeshwaji wa mashauri ya watoto waliokinzana na sheria, uendeshwaji wa makao ya marekebisho ya tabia za watoto waliopata hukumu, taratibu za kuwasili mtoto, utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, utoaji wa ushahidi mahakamani na utekelezaji na usimamizi wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Ndugu wanahabari, kwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza nchi za Afrika kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia haki za watoto, Tanzania pia tunatumia nafasi hii kujitathmini kuhusu mifumo yetu ya utoaji haki za watoto kama ilivyoelekezwa kwenye mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 ambao nchi yetu iliuridhia mwaka 2003. Katika suala la huduma za ustawi wa jamii, serikali imeendelea kutoa huduma za ustawi wa jamii katika mahabusu 5 za watoto ambazo ziko Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hiyo watoto ambao wako katika mgogoro au mkinzano na wa sheria hatuwachanganyi katika mahabusu za wakubwa. Kwa hiyo tunazo mahabusu 5 za watoto katika mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Mahabusu hizi zinatoa huduma za msingi ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na unasihi wakati watoto hao wakiendelea kuhudhuria mashauri yao mahakamani. Jingine ambalo tumeendelea kulishughulikia ni kuimarisha haki za watoto katika ngazi za mikoa na halmashauri, ambapo tumeshirikiana na jeshi la polisi kuanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo 427 nchi nzima kwa lengo la kuwezesha matukio ya ukatili wa jinsia na watoto kuripotiwa katika vituo hivyo na kuwezesha watuhumiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa askari zaidi ya 490 wanaohudumu katika madawati haya ya jinsia na watoto. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kusimamia mfumo wa utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, ambapo tukiangalia kuanzia mwezi Juni 2017 hadi Machi 2020, jumla ya watoto 167 walipata huduma katika nyumba salama 9 ambazo tunazo katika mikoa ya Arusha, Iringa, Kigoma, Mara, Manyara, Morogoro na Mwanza. Lengo letu pia kama wizara kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ni kuhakikisha kwamba tuna hizi nyumba salama kwa ajili ya watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili katika halmashauri zote. Sababu pale unakuta mtoto labda amelawitiwa na mzazi au na mlezi wake, na labda hakuna ndugu Wa karibu wa kuweza kukaa na yule mtoto. Kwa hiyo tunatumia hizi nyumba salama kwa ajili ya kuwahifadhi kwa muda, na pale ambapo atatokea ndugu wa karibu au atatokea mtu ambaye yuko tayari kukaa na yule mtoto, kwa hiyo tunampeleka kuishi naye. Ndugu wanahabari, pamoja na mifumo mizuri ambayo nimeieleza ambayo serikali imeweka ili kusimamia na kulinda haki za watoto, bado watoto wa Tanzania wanaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti, utumikishwaji na mimba za utotoni. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi kwa miaka miwili mfululizo zinaonyesha kuwa vitendo vya ukatili vinaendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2018 jumla ya matukio 14,491 ya ukatili dhidi ya watoto yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 15,680 yaliyoripotiwa mwaka 2019. Lakini tukiangalia kwa mwaka 2018, aina ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza ni ubakaji, matukio 5557, mimba za wanafunzi matukio 2692 na ulawiti matukio 1159. Na tukiangalia mwaka 2019, matukio yaliyoongoza bado inarudi ni ubakaji matukio 6506, mimba za wanafunzi matukio 2830 na ulawiti matukio 1405. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kesho tarehe 16 Juni 2020, na kauli mbiu inazungumzia mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona changamoto kwa watoto wa Kitanzania wakikumbana na vitendo vya ukatili, hususan ubakaji, mimba na ulawiti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinawakumba watoto wa Tanzania. Lakini tumeangalia pia kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, mikoa ya kipolisi inaongoza kuwa na matukio mengi zaidi ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2018. Nasikitika kusema mkoa wangu wa Tanga upo unaonekana una matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809 na Arusha 792. Na mwaka 2019 bado mikoa ile ile ambayo ilionekana mwaka 2018 inaonekana pia kuwa na changamoto za matukio ya ukatili dhidi ya watoto, ikiwemo mkoa wa Tanga matukio 1156, mkoa wa kipolisi Temeke matukio 844, Mbeya matukio 791 na Mwanza matukio 758. Na niseme sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto ambazo tumezibainisha dhidi ya watoto wetu. Na kubwa ambalo tumelifanya katika kupambana na vitendo vya mimba za utotoni, tumefanya marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 1978, ambapo mwaka 2018 tulifanya marekebisho ya sheria kama nilivyosema, ambapo tumeweka kipengele kwa mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kusababisha mimba kwa mtoto wa shule na pia kumuoza na hatimaye kukatisha masomo atashtakiwa, na akipatikana na hatia atatumikia kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika lisilo la serikali la C-Sema kuendelea kupokea taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kupitia namba ya simu 116. Kwa sababu pia ndio maana kidogo sikutaka kujitetea, kuwepo kwa idadi kubwa ya matukio ambayo yanatolewa taarifa polisi inaweza ikawa pia ni moja, inaweza kuwa kuchangiwa na kuongezeka kwa uelewa. Kwa hiyo sasa tujue vizuri, inaweza ikawa ni kuchangia kuongezeka kwa uelewa wa kwamba mambo haya sio sawa, ndio maana labda matukio yanaripotiwa. Kwa sababu moja ya changamoto ambayo tunaipata katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake ni watu kutotoa taarifa. Mtoto anatishwa. Nimeshapata taarifa mbalimbali, mtoto analawitiwa na baba mdogo, mjomba, anaambiwa ukisema nitapanga unaliona hili nitakuchinja. Kwa hiyo pia ipo haja ya kuwajengea ujasiri watoto wetu ili kuweza kutoa taarifa. Unakuta mtoto anafanyiwa na kaka yake mkubwa, anapata hizo taarifa, anaambiwa ukimwambia baba au mama nitakuchinja. Kwa hiyo sisi kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya pia ni kuwajengea watoto wetu Kujiamini na uwezo na uthubutu wa kusema. Endapo watoto watatoa taarifa, mimi kwa mfano binti yangu namwambia, akikwambia mtu kwamba usiseme, muitikie sawa, lakini baadaye niambie, ananiambia sawa mama. Kwa hiyo lazima na mimi nitoe wito kwa wazazi na walezi wenzangu kuendelea kuwa karibu na watoto, kuweka mazingira rafiki ili watoto wetu pia waweze kutuambia changamoto ambazo wanazipitia. Nasikitika kusema wazazi wengi hatuna muda wa kuwasikiliza watoto wetu. Hatuna muda wa kukaa na watoto wetu kuwauliza siku yako shuleni leo ilikuweje. Unakuta mtoto analawitiwa mwezi mzima, mama hafahamu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo na mimi nataka kulisisitiza. Jambo la pili la Shija wananchi watoto wa mitaani, maana kauli mbiu ya mwaka huu tulikuwa tunaangalia mifumo, lakini ni sehemu pia ya mifumo ya jinsi gani kwamba watoto wa mitaani na wanaoishi katika mazingira hatarishi wanaendelea kupata haki zao za ulinzi za kulindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo mfumo ambao tumeuweka ni halmashauri, sikusema hapa, lakini kubwa kwanza ni kuwatambua watoto wa mitaani, ambapo sina takwimu hapa, lakini tumezielekeza halmashauri zote kuwatambua watoto wa mitaani wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Lakini pia ukiangalia sheria ya mtoto imeweka wazi kwamba kila mwenyekiti au meya wa halmashauri inatakiwa kuwa na daftari katika halmashauri la watoto wa mitaani, na wanatakiwa kuwapa chakula, malazi pamoja na nguo, mavazi. Kwa hili nataka kukiri Shija hatujalifanyia kazi, zaidi ya kuwatambua hatujaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki zao. Lakini narudi kule kule ambako nimesema, ukiangalia hata sheria ya mtoto, jukumu la kwanza la malezi na matunzo ya mtoto ni jukumu la wazazi, kama sio wazazi, walezi au jamii husika. Kwa hiyo sisi tuna discourage kuwa na nyumba za watoto yatima. Tungetamani sana na tunaendelea kuhimiza na kutoa rai kwa wananchi na jamii. Mbona zamani kulikuwa hakuna nyumba za watoto yatima? Watoto walikuwa wanalelewa na shangazi, wanalelewa na baba mdogo, wanalelewa na mjomba, na ndio maana hadi leo mkoa wa Mtwara na Lindi hakuna orphanage centers, hakuna nyumba, ni nyumba makao, hakuna nyumba za watoto yatima Mtwara na Lindi. Na ukiwauliza wao wanakwambia hatuna mtoto yatima. Mtoto huyu ana shangazi, ana mjomba, ana baba mdogo, ana dada, ana ndugu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tungependa sisi kuona kwamba likiendelezwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Watu wangu watawapa statement yangu hii. Sawa. Kila laheri jamani, kazi njema.